Elimu ya watoto wetu ni ya muhimu sana. Mimi najua askofu, tukijenga kanisa hii tutakuwa na Sunday school, mahali wengi wetu tulipitia pale, mahali ambapo watoto wetu wanaweza kufundishwa neno la Mungu in their young age, na vile vile masomo katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality, and must be relevant. Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. Kwa miaka 2 imepita, tumejenga madarasa mpya 23,000. Hapa Nairobi peke yake niliwapatia wabunge wa Nairobi bilioni 1 kujenga madarasa mpya hapa Nairobi, kwa sababu hapa Nairobi ndio tulikuwa na changamoto kubwa ya msongamano katika madarasa yetu na watoto wengi walikosa nafasi ya kusoma. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya masomo katika university tumeongeza pesa ili tuhakikisha kwamba ile new funding model inahakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma, wapate wote nafasi ya kusoma. Vile vile